Akizungumza mara baada ya kufungua semina ndogo yenye lengo la kusikiliza mawazo ya kibiashara yaliyowasilishwa na wanafunzi watatu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam namna watakavyoenda kufanya biashara na watu kutoka Korea Kusini, Amidi wa Shule Kuu ya Biashara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Ulingeta Obadia Mbamba amesema kuwa njia pekee na kipengele walichoangalia kwa undani zaidi na chenye umuhimu wa ushirikiano wa kibiashara na watu kutoka Korea Kusini ni kutambua utamaduni wao.
Unajua, tukubali tukatae kwamba kusafirisha vitu vyetu nje ni kitu muhimu ili kujenga biashara. Pamoja na kwamba tunatambua kwamba ni lazima tujenge uchumi kwa ndani ya nchi peke yetu kwa kiasi kikubwa, lakini hatuwezi kudharau umuhimu wa kusafirisha. Na kusema kweli, kuna nchi nyingi sana za kuweza kusafirisha. Mfano nchi za Ulaya Magharibi unaweza kusafirisha kupeleka Marekani, lakini umeona kwamba kiasi gani kuna vikwazo vingi katika kusafirisha katika kwenda katika nchi hizo. Lakini kwa mtizamo wangu ninaona kabisa kwamba katika nchi za Korea sisi tunatakiwa kuelewa vizuri tamaduni na tutaichukua hiyo kama kitu cha kutusaidia katika kuhakikisha kwamba tunaweza kuliteka soko la Korea vizuri zaidi.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya masoko Shule Kuu ya Biashara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Omar Mbura amesema kuwa uhusiano wa muda mrefu baina ya Tanzania na Korea Kusini iwe ni fursa pia kwa Watanzania, hususan wanafunzi wanaohitimu elimu ya chuo kikuu na wenye uchu wa kufanya biashara na watu kutoka Korea Kusini kuyasoma mazingira na tamaduni zao.
Huu uhusiano ambao Tanzania imekuwa nao na Korea wa muda mrefu ni uhusiano ambao sasa unatulazimisha au unatufanya tuone kuna umuhimu wa sisi kuwa na ushirikiano ambao unatoka tu kwenye urafiki wa kawaida kwenda kwenye urafiki ambao una matunda ya moja kwa moja kiuchumi. Na ndio maana tukija tukiangalia sasa umuhimu wa kuangalia namna ambavyo yani protocol za kufanya biashara na wenzetu wa Korea ili tuweze kufanikisha yale malengo yetu linakuwa ni jambo la muhimu sana. Sasa ukija ukiangalia kwenye upande huu wa tamaduni za wenzetu na hizo tunazoziita etiquette, yani hizo protocol au tabia au namna ambavyo wenzetu wanatenda, inakuwa ni muhimu sana sisi tuangalie, je, ili tuweze kufikia mwafaka wa namna ya kufanya shughuli ni namna gani ambavyo tunaweza tukajifunza kwao. Na kwa bahati nzuri sana, unajua wenzetu wanaonekana baadhi ya vitu ambavyo vinatajwa katika tabia zao ni vitu ambavyo kimsingi ni vizuri. Kwa mfano ukija ukiangalia swala ambavyo wanatilia mkazo swala kuweka muda, kuzingatia muda, ni jambo ambalo kwa kweli sisi tunatakiwa tujifunze zaidi pengine kuliko wao kujifunza kwetu.
Naye mratibu wa Korea Study Center Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Robert Sufiani amesema kuwa ili kuondokana na changamoto za ajira hapa nchini, hatuna budi vijana kujitokeza na mawazo yao ya kibiashara, na endapo mawazo hayo yakiendelezwa yatasaidia vijana kujiajiri na kutengeneza ajira kwa vijana wengine.
Kwa sehemu kubwa sasa hivi vijana kutegemea ajira ya kutoka serikalini au ajira kutoka sehemu nyingine ni kitu kigumu sana, kwa sababu soko linavyochukua watu waliotoka katika vyuo vikuu kwa namba ni ndogo kuliko wale wahitimu wenyewe. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba soko haliwezi likawa sawa, haliwezi hata siku moja ikafikia mahali watu wakasema kwamba nchi ina ajira. Ulimwengu mzima watu wanahangaika ajira ulimwengu mzima. Hapa sio sisi peke yetu. Kwa hiyo kwa kuwafanya vijana wajitokeze na kwa kuendeleza mawazo yao kama haya, ni rahisi kuwapa fursa au kuwafanya wafikirie zaidi kwamba wajiajiri wao wenyewe. Na hao wote waliokuwa wanajaribu kuwasilisha mawazo yao ni mawazo ya kujiajiri wao wenyewe. Na mara nyingi safari moja huanzisha nyingine, kwa sababu yeye akijiajiri mwisho wa siku ataajiri na mtu mwingine na mtu mwingine na mtu mwingine. Kwa hiyo tunawahimiza sana vijana, hasa wanafunzi wa vyuo vikuu, kwa sababu hapa ndio sehemu ya mwisho kabisa ya elimu. Mtu akitoka hapa anaweza akaenda akajiajiri yeye mwenyewe, akaajiri na watu wengine. Asitoke na mawazo kwamba nitoke nikaajiriwe.
Hata hivyo, Mlimani TV pia imepata fursa ya kuzungumza na wanafunzi waliowasilisha mawazo yao ya kibiashara.
Idea nilikuwa na present inaenda kusaidia kutatua tatizo la uchafuaji wa mazingira kwa plastic, na kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni win-win situation kwa Tanzania sisi ambao ni entrepreneurs na Japan na South Korea ambao wenyewe ni wana Wanafanya recycling kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nafikiri.
Idea yangu ilikuwa ni kuhusu kutengeneza reality show ambayo ita include member kutoka nchi ya Korea na nchi ya Tanzania, ambao watakuwa katika hiyo reality show watakuwa, kwa sababu ni members tofauti wenye tamaduni tofauti, kwa hiyo watakuwa wakijaribu kuishi pamoja ili kuweza kuonyesha ule utofauti kati ya tamaduni zao na jinsi wanavyoweza kuishi pamoja ili kufanya watu wanaoshuhudia au watazamaji kujifunza jinsi gani ya kucoexist na watu ambao ni tofauti na tamaduni zao.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.